Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Sabra mke mwenzie na Queen Darleen ameweza kumjibu Queen Darleen baada ya kuandika ule ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba design kama anamwomba Mungu amsaidie ili aweze kujifungua salama, lakini vile vile anamwomba Isiaka Mtoro azidi kumwombea mke wake azidi siku ya kujifungua ajifungue salama, lakini vile vile akawaombea na wanawake wote ambao wanahitaji mtoto, Mungu aweze kuwajalia haja ya moyo wao, au sio?
Okay. Kujifungua salama, awe salama. Okay. Za moyo wao. Okay.
So ukiangalia pale chini kwenye comment watu ni wengi sana ambao wamekuja kucomment na kusema kwamba Queen Darleen ushindani wa nini?
Achana nao.
Achana nao, mbona kama kuna battle fulani ambayo inaendelea.
Okay.
Mke mwenzio akiandika hivi, unakuja kuandika hivi, mke mwenzio akiandika hivi, unakuja kuandika hivi. Kwa kweli kuna baadhi ya watu ambao hawajapendezeshwa na hicho kitu, ndio maana kule unaona wanasema kwamba Queen Darleen bado na safari ndefu ya kuvuka.
Of course. Yep.
Haujafika kwao, ujauzito bado nao, haujajifungua. So ungeachana kwanza na mabato haya ili watu ambao wana roho mbaya wasije wakapitiamo. Unajua zile wanafiki ni wengi, alafu baadaye wakasema alikuwa na ugomvi bwana na mke mwenzie, kumbe bwana wanafiki washafanya yao.
Yeah, kweli unajua wanafiki ni wengi. Na mke mwenzie ndio maana imetokea hivi na hivi.
Kwa hiyo walikuwa design kama wanamshauri kwamba bato bato sio fresh, lakini Juma Lokole tulimuona pia naye pale amekuja kusema kwamba Queen Darleen na majibu matamu, kwamba una majibu matamu kabisa.
Of course. Sana.
Unaona, kwa maana yake Juma Lokole design kama yeye anataka kawaida bato liende.
Bacho liendelee.
Hata sisi tunataka bato liende ili tupate cha kuambia wana together, au sio?
Okay.
So Sabra bwana naye amekuja tena kuandika tena ujumbe mwingine kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuona kwamba mambo yanazidi kuwa ya moto.
Mwingine.
Amekuja kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye story na kuandika huu ujumbe ambao kwa kweli umeshangaza watu wengi sana.
Yep.
Kama tunavyofahamu kabisa kwamba yeye bado hajabahatika kupata mtoto, na kipindi cha nyuma kidogo kulitokea na tetesi kwamba ana ujauzito, lakini ule ujauzito kwa bahati mbaya ukaja ukatoka.
Mpaka sasa hivi ukatoka
Sasa sijui ni story tu, sijui ilikuwa ni kweli, lakini yote na yote hajabahatika kupata mtoto.
mtoto.
Kwa hiyo maana yake Isiaka Mtoro ndio maana mapenzi yake yote watu wengi wanasema kwamba amehamishia kule kwa sababu Queen Darleen amempa mtoto. Unaona, soon atampa mtoto.
Soon tu yani muda mfupi.
Kwa hiyo na kisha mzaa tena bado tena kuna kasafari ambako huyu mwanamke mkubwa atakuwa anapitia kwa sababu mume wake atakuwa anashinda kule kila saa, kila dakika, kila mara.
Yeah. Lakini huwa iko vice versa. Anaweza tena mwanamke akanani mwanaume baada ya mwanamke kujifungua, ile sio bado unakuwa bado unauguza kidonda, hujakaa sawa, hujafanyaje, mwanamke anaweza kamia tena upande wa pili akakaa kule ya kule ambako ni salama, mwanamke haumwi, kwa sababu hapo sana kwa anaumwa, anauguzwa, anafanyaje, anakandwa maji, anafanyaje ili awe sawa.
Kaa kule. Okay.
Kukaa sawa ni kama vile kama karibia mwezi kabisa na sehemu.
Mwezi mzima
Sasa mwezi mzima ule, kwa bwana Isiaka ataona atakuwa kwa Sabra bi mkubwa.
atakuwa kwa Sabra. Huenda hivyo, lakini Sabra kitu ambacho amekuja kukiandika, ameandika kwamba yani ipo hivi jamani, sio ubebe mimba ndio uitwe mama kijacho. Kuna ambao tuna mahusiano na kijacho wetu
Okay? Sio paka ubebe mimba mama kijacho.
ndio uitwe mama kijacho.
Da.
Kuna ambao tuna uhusiano na kijacho, kuna dada kijacho, akasema kuna shangazi kijacho, kuna mama mkubwa kijacho, kuna mama wa kambo kijacho, kuna mama mdogo kijacho.
Wetu
Kuna sehemu kama tatu hivi hapo nakaa mimi, so sina stress, God's plan.
mpango ya Mungu. Ah, mama huyu ana mambo.
Kwa hapo manake kwa Queen Darleen sasa Sabra yeye anakaa kwenye mama wa kambo kijacho, mama mkubwa kijacho na dada kijacho.
Au mama mdogo kijacho,
Yani mama mkubwa kijacho,
dada kijacho.
dada yani ni dada kijacho, kwamba dada yake na Queen Darleen, mama mkubwa wa kijacho, mama wa kambo wa kijacho.
Okay. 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 Jacho kama tatu hivi.
Kwa kuna sehemu kama tatu ambazo anasema yeye anakaa.
Kwa hata kwa sivi yeye anaitwa mama wa kambo kijacho au dada kijacho au mama mkubwa kijacho, na kisha mtoto akishazaliwa atakuwa mama wa kambo.
Kijacho.
Yaani huyu ni mamangu wa kambo.
Kijacho.
Akishazaliwa pale atakuwa mama, huyu ni mamangu wa kambo, Huyu ni mama mkubwa, mtoto wake na Queen Darleen atakuwa anamuita vile.
Akishazaliwa ya.
Kwa nakwambia hiyo ni God's plan, ni mpango ya Mungu. Kwa hiyo msimtie stress, ye yuko happy na anasubiri kijacho. Mbona jibu kama vile yaani jibu fulani kama vile anaombea neema, hataki mambo ya beef na migogoro. Au unaonaje hapo?
Kweli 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 kweli.
Yaani maana kama vile kakubali ile hali kwamba bana, vyovyote itakavyokuwa, mimi naweza kawa mama Kijacho na nili mama mkubwa Kijacho, dada Kijacho, ni kama mama wa kambo Kijacho. Kwa hiyo sasa nyie mnaongea sini ni nini? Hayo ni mipango ya Mungu, msinipe stress za bure.
Sasa Juma Lokole bwana ameposti huo ujumbe na kusema kwamba simu ya huyu dada kashika nani jamani? Anamtafuta sana mwenzie. Kwani Queen Darleen muite Kitasa amalize ile game. Kwamba muite Kitasa amalize ile game. Nimechoka mimi.
Okay. Amwite Kitasa.
Amwite Kitasa.
Ndo nani huyo?
Sije? Muite Kitasa amalize ile game.
Juma Lokole si. Juma Lokole ana vitu vyake ambavyo anajua yeye mwenyewe.
Naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba sasa Juma kamchokoza wapi mwenzie? Akifanya Queen ni sawa. Akifanya Sabra mgomvi. Kwanza akasema yeye mtoto anamuhusu. Ubaya uko wapi sasa? Mtoto wa mmeo ni wako.
Kweli.
Kwamba yeye kasema mtoto yule anamuhusu.
Anamuhusu katika engo kama tatu hivi.
Engo kama tatu. Mtoto wa mmeo Kwa sasa kwamba Isihaka kamwokota huyu huko walipokuwa.
ni wa kwako.
Kwa sasa kwamba mama wa kambo Kijacho tumuite kwa roho safi. Sabra ni mzungu wa roho, msimuelewe vibaya.
Of course.
Kwa sasa kwamba hajaongea kwa ubaya. Mbona alimchonga kwamba mbona alichomaanisha sio lazima abebe yeye mimba. Hata huyo Queen Darleen atabeba, na pia hiyo mimba itamuhusu hata yeye pia. Mama wa kambo Kijacho, kwamba hajaongea kwa ubaya, alichomaanisha ni kwamba sio lazima mimba abebe yeye.
Kijacho. Yeah, of course.
Hata Queen Darleen anaweza akabeba, alafu kuna watu ambao watakuwa na mahusiano na Kijacho.
Na Kijacho ambao ni kina Queen.
Ambao ni kwa kina Sabra.
Okay.
Kwa sababu kwamba huenda huyu ni Isihaka mwenyewe, maana alishasema simu ya mkewe hushika na huposti vitu. Queen Darleen asipoangalia atakuwa anachezewa akili tu. Huenda bi mkubwa na mmewe wapo sawa kabisa muda mrefu chumbani, wanamng'onga tu bibi mdogo.
Watu nakuza mambo. Yaani kiasi kwamba ukisoma comment za watu unaweza kusikia ila kweli eti mbona inakuja kabisa hii. Mbona hivi naona hivi na hivi na hivi. Kwa kwa uwe stable. Unajua kama comment za hivi zinatia hasira, sasa ila itakuwa ni kweli.
Kuna sasa kwamba leo itakuwa ndo kakutana na mumewe kimwili, ndio maana anapayuka hivyo. Kwa sasa kwamba anayeamini anaye kwamba anaemia salama jamani, rudi kwenu. Kwa sasa kwamba kuna wakati ukiwa daa ndo unaona utamu wa Insta walai.
Lakini ukiwa mikoani,
ukiwa mikoani kule upuuzi tu.
Kwa sababu watu ambao wanafanya madrama hapo da.
Kuna sasa kwamba tulieni jamani, tutese kwa zamu. Show asubiri bwana, show kwamba show asubiri bwana amalize zamu, atatuambia akiwa kwake. Kwa sasa kwamba mwacha apunguze hasira, amevumilia mengi jamani. Bwana ndo hivyo, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Huyu hapa anasema kwamba huyu dada atakuwa mwanga, siakaye atulie, ndo imeshamshinda kwa mdogo wake. Sasa maneno mengi ya nini? Nasikia mpaka mama mkwe akienda kwake tarabu zinamkoma. Lo, ushawili kwamba ushawili ukizidi, Okay.
Uswahili ukizidi.
Uswahili ukizidi matokeo yake ndo hayo.
Okay.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.